Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa humu nchini ili ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua. Ni wazi kwamba chama cha ODM kimetishia kumwondoa afisini Rais William Ruto hata kabla ya mwaka wa 2027. Na katika kanda hii tutaangazia ni nani katika chama cha ODM ama ni akina nani wametishia kumwondoa afisini William Ruto na ni kwa nini wametishia kufanya hivyo. Kisha baadaye tutakuwa tunachanganua katiba inasema nini, ile ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010 inasema nini kumwondoa afisini rais kabla ya muda wake kukaa afisini kukamilika. Kabla niendelee kukufahamisha kwa akina, naomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, mahali popote ulipo, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba tu kaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please, please usisahau kutupea a thumbs up, ukipenda a like, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Na asante kwa kutii ombi langu na barikiwa. Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Sasa seneta wa kaunti ya Kisii ambaye alichaguliwa kupitia chama cha ODM kwa jina Richard Onyonka ametishia kwamba atafikisha mswada wa kumng'atua mamlakani Rais William Ruto ikiwa atamleta mtu mwingine tofauti baada ya Adani kung'olewa katika uwanja wa JKIA ili kupeana uwanja wa kimataifa JKIA kwa mtu mwingine. Kwa sababu gani anasema hivi? Adani alifukuzwa kutoka taifa letu la Kenya kwa sababu hata yeye mwenyewe ndiye alikuwa wa kwanza kusema kile ambacho kinaendelea, kwamba taifa letu linauzwa kwingine kwa kampuni ya Adani kutoka taifa lile la India. Sasa amesema ya kwamba baada ya makubaliano hayo kufutiliwa mbali, rais asithubutu tena kuleta mtu mwingine kuchukua usimamizi wa uwanja wa JKIA kwa sababu hayo yote ni mali ya umma ya Wakenya. Sasa kuna kanda nitakuwekea hewani pia ukaweze kusikiza wewe mwenyewe, kwa sababu hata Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, yeye amesema ya kwamba wakati Rais William Ruto alikuwa anahutubia Wakenya kupitia bunge la kitaifa, yeye mwenyewe kama seneta hakuenda kule wakati maseneta wengine walienda na wabunge, kwa sababu yeye hamuamini Rais William Ruto. Kumbuka ODM iko kwa serikali ya Kenya Kwanza kupitia kiongozi wao ambaye ni Raila Odinga. Akasema yeye haamini chochote kile ambacho Ruto anazungumza kwa sababu hajawahi ona ikiwa anatenda yale ambayo anatoa ahadi kwa watu ama kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Onyonka ambaye ni seneta wa kaunti ya Kisii, yeye alikuwa katika mahojiano na kituo kimoja cha redio Egesa FM, akasema ya kwamba ikiwa William Ruto ataleta mtu mwingine ili kuchukua usimamizi wa uwanja wa JKIA, atafikisha mswada wa kumng'atua mamlakani katika bunge la Seneti ili Ruto aende nyumbani. Lakini nataka tumsikize katibu mkuu wa chama cha ODM vile alisema hata yeye amwamini William Ruto. Tumsikize.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, you know my position on the State of the Nation address. The state of the nation is the state of the people, and that I personally do not trust the current president to paint the true picture of the state of the people. And again this year, Honorable Speaker, because of that doubt in my mind, I chose not to attend the State of the Nation. Honorable Speaker, There is usually a disconnect when you listen to the president from his words, between his words and the actions of his government. And some of us have come to doubt whether really the things that he says he actually believes. Honorable Speaker, let me start by something that would sound like sweet music to the ears of somebody like me who believes in democracy. At paragraph 53 of the president's speech, Honorable Speaker, the president, and I wanted to read this verbatim, said, "We are a democracy, and the democracy is a hard-won, non-negotiable right, and"
Umesikia vile Edwin Sifuna alisema akiwa katika bunge la Seneti, akasema yeye hamuamini Rais William Ruto. Ukiangalia Seneta Onyonka ni wa chama cha ODM na Sifuna ni wa chama cha ODM. Viongozi hawa wawili ni wa chama cha ODM. Kile ambacho wanakizungumza huenda hata Raila Odinga anakijua kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliweza kuhakikisha kwamba chama cha ODM kimeingia kwa serikali. Kumaanisha ako aware chochote kile ambacho wanakiongea Raila anakijua. Now, I want to put this into perspective. Katiba iliyopitishwa na Wakenya inasema nini kuhusiana na kumung'atua mamlakani rais ambaye yuko afisini? Tusome kipengele cha 144, maana article 144, article 145 inazungumzia vile mchakato wa kumng'atua mamlakani rais utafanyika. Now, I want to read, tuanzie article 144 inasema nini? Inasema hivi: The Constitution of Kenya, removal of president on grounds of incapacity. Yaani kumung'atua mamlakani rais kwa ukosefu ama ukosefu wa uwezo. Okay? Inasema hivi: 1, a member of the National Assembly supported by at least a quarter of all the members may move a motion for the investigation of the president's physical or mental capacity to perform the functions of office. Yaani hii inazungumzia wakati rais hana uwezo wa kutekeleza majukumu. Mbunge anaweza wasilisha mswada katika bunge na akipata uungwaji mkono a quarter, yani ni robo ya wabunge wote ambao wako katika bunge la kitaifa. Ikumbukwe kwamba katika taifa letu la Kenya tuko na wabunge 349, so a quarter of it. Ikiwa atapata uungwaji mkono, itabidi rais aanze kuchunguzwa ili kujua kuna hiyo shida. Lakini sio hiyo sasa tunazungumzia. Kuna kipengele kingine 145, article 145, hiyo ndio sasa ya impeachment. Inasema hivi: removal of president by impeachment, yani kumng'atua mamlakani rais kupitia kumuondoa kwa impeachment ama kufikisha mswada kwa bunge. Inasema hivi: 1, a member of the National Assembly supported by at least a third. Sasa hii imegeuka, sio kama ile ingine ya a quarter. Hii ni a third of the total number of members of parliament. Okay, nasema hivi: a member of the National Assembly supported by at least a third of all the members may move a motion for the impeachment of the president. Yani mbunge anaweza kufikisha mswada katika bunge ikiwa atapata uungwaji mkono wa asilimia hiyo imezungumziwa, a third, na on grounds of a gross violation of the provision of this constitution or of any other law, akikiuka sheria ama katiba ambayo wakati aliapishwa na kuingia ofisini akasema ataitumikia na kufuatilia kile ambacho kimeandikwa kwa katiba. Sasa ni kama vile tuliona Rigathi Gachagua aliweza kung'atuliwa mamlakani. Mchakato kama huo huo utafikishwa katika bunge la kitaifa kupitia uungwaji mkono huu, ndio rais anaweza kung'atuliwa mamlakani. Je, swali ni je, Seneta Onyonka, ikiwa Rais William Ruto atamleta mtu mwingine kuchukua usimamizi wa uwanja wa JKIA, akifikisha mswada katika bunge la Seneti, atafaulu? Kwa sasa hivi vile kunaenda, tusidanganyane, hata gavana wa kaunti ya Kisumu Ambaye wa Siaya, James Orengo, na yeye kuna vile mazungumzo yake hayaendani pamoja na Raila Odinga. Yeye ako against yale ambayo yanaendelea. Ukitazama yale mazungumzo anaendelea kuyatoa, hata weekend kuna kile ambacho aliweza kukisema na alikuwa anamlenga ama anawalenga wale wabunge ambao wanaunga mkono serikali ya sasa wakiwa katika chama cha ODM. Yaani inamaanisha kwamba huenda hata Raila Odinga ako kwa serikali, sio wana ODM wote wako kwa serikali hiyo. Sasa kwa sasa hivi kumng'atua mamlakani itakuwa kizungumkuti. Nani atakuwa confident enough ili kufikisha mswada wa kumng'atua mamlakani rais ambaye yuko mamlakani? Lakini vile ninaona, expect Raila Odinga, kwa sababu haya ambayo yanaendelea na yeye haja respond aseme kwamba watu wangu wanaenda kinyume na directions zangu, kumaanisha anajua kile ambacho kinaendelea. Akikosa kiti cha AU mwaka ujao, maana uchaguzi utaandaliwa na ufanyike mwezi wa pili mwaka ujao, akikosa atarejea katika taifa letu la Kenya, huenda amgeuke Ruto. You never know. That is how politics is. Niliona Ruto akienda katika eneo la katika kaunti ya Kisumu, haswa eneo lile la Kondele, alisimama ndio aliweza kuwahutubia wakazi wa eneo lile. Ni kwa sababu gani? Unajua Ruto is sharp politically, akaona sasa nimekataliwa vile ameweza kushuhudia katika eneo lile la Central ama Mlima Kenya, niende nione kama Raila Odinga ananidanganya ama tuko pamoja. Akaenda Kisumu ili kuchunguza na kupima hewa ya kisiasa kule vile kunaenda. Lakini nilifanya kanda ingine hapa ambayo niliweza kukuonyesha vile watu walikuwa wanaondoka kwa mkutano, kumaanisha wengi hawakuwa wanaridhika na ahadi zake, lakini aliweza kutoa ahadi zingine. Tutasubiri ikiwa atazifanya kabla ya 2027. What do you think? ODM ukweli iko kwa serikali? Vile katibu mkuu anasema yeye hamwamini head of state, na Onyonka ni wa ODM, yeye amesema ikiwa rais ataenda kutafuta mtu mwingine achukue mali ya umma, atafikisha mswada bungeni ili kumng'atua mamlakani. Je, swali utatuandikia kwa sehemu ya maoni, comment section. Je, unaamini ODM iko kwa William Ruto ama tunadanganywa kwa sababu ya kukabidhiwa nyadhifa mbalimbali, haswa zile ambazo za kushikilia wizara mbalimbali? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook kama njia moja ya kuendelea kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.